Chochote nipo mimi. Niambie isijefika siku nkauza figo yote kisa wewe.
Ni asili ya mwanadamu siku zote kumthamini yule ambaye tayari ametutangulia, ambaye ametangulia mbele za haki. Leo kwa masikitiko makubwa na huzuni kubwa kwa familia ya Msambelwa Majaliwa inakwenda kujenga kaburi la mpendwa wao anayejengewa kaburi hapa katika maeneo ya kuzika kijiji cha IE. Itakumbuka kuwa maisha yake yenye thamani na mchango wake wa kipekee katika maisha yetu. Familia ya Msambelwa inathamini sana mwili wa marehemu ambaye alituacha kwa siku nyingi sana, na leo umeona kwamba ni fursa kujenga kaburi yake na kuthamini maisha yake ya uhai. Kazi yake ya upendo na ukarimu uliogusa mingi ya watu kwa kuwa alama isiyofutika. Alikuwa mwanga katika giza, faraja kwa walioumizwa na mshauri kwa wengi. Hakika pengo lake halitazibika kamwe. Tunawaalika ndugu jamaa na marafiki kushuhudia hichi ambacho familia ya Msambelwa Majaliwa inakwenda kukifanya. Kuungana nasi katika shughuli ya ujenzi wa karibu. Hapa panapochangamka ni eneo alikolala mzee Msambelwa, mzee wa kifamilia, mzee mwenye utu na utulivu. Katika kijiji kidogo cha M ya kwanza aliishi mzee Msambelwa, jina lake Msambelwa Majaliwa, mtu ambaye alijulikana kwa hekima yake, utu wake na upendo usio na mipaka. Alizaliwa katika familia ya wakulima wanyenyekevu, akiwa mtoto ambaye ni mtulivu katika familia hiyo. Hata akiwa mdogo alionyesha dalili za kuwa kiongozi mwenye uwezo wa kugusa maisha ya wengine kwa njia ya kipekee. Utu wa Msambelwa ulijengwa kwenye misingi ya familia yake, ambapo alifundishwa kumcha Mungu, kuheshimu wazee na kuishi kwa upendo na amani. Alikuwa mtoto ambaye aliishi kwa kukumbatia umungu, maadili ya ukweli, uaminifu na bidii. Alijua kuwa maisha hayajengwi na mali bali tabia na mwenendo mzuri. Wakiwa katika hali ya maisha magumu, familia ya Msambelwa ilijivunia mtoto wao ambaye alikuwa na roho ya ukarimu. Alikuwa mtoto wa kijiji aliyejua kuwa furaha halisi inapatikana kwa kutengenezea wengine furaha. Hii ilikuwa ni sehemu ya asili yake, kutenda wema pasipo kujali hali yake mwenyewe. Katika ujana wake, Msambelwa alijulikana kwa ukarimu wake wa jamii. Hakuwa na mali nyingi, lakini moyo wake ulikuwa na hazina isiyo na kipimo. Alikuwa akitumia kile alicho nacho kumsaidia maskini, wajane na yatima. Aliamini kuwa wema ni zawadi ya pekee ambayo haimfai mtu mmoja tu, bali inapaswa kugawanywa kwa wote ikiwa tu una utu wa kipekee. Alitambua kuwa maisha yake yangekuwa na maana zaidi endapo angeweza kuishi kwa manufaa ya wengine. Msambelwa Majaliwa alijulikana zaidi kwa kazi yake ya kutatua migogoro na kuwa kiungo cha amani katika kijiji chao. Msambelwa alikuwa ni mashuhuri kwa watu wengi na watu walimuelekea kumzirishia changamoto zao. Aliweza kusema neno la busara kwa kila aliyehitaji, na kupitia maneno yake alisaidia wengi kutuliza roho zao zilizokuwa na machungu. Alikuwa ni mfano wa uvumilivu, msamaha na kujitolea kwa wale waliokuwa na shida. Hakuna aliyeweza kuepuka kumheshimu kwa hekima yake. Mzee Msambelwa alikuwa pia baba mwenye familia ya kupigiwa mfano.
Alijivunia familia yake na aliishi kwa ushirikiano mkubwa na wake na watoto wake. Hakuwa tu baba, bali pia rafiki mashuhuri wa watoto wake, akiwafundisha maadili ya kweli na umuhimu wa kujali wengine. Aliamini kwamba watoto wake wataweza kujivunia maisha aliyoyaishi kwa kuonyesha upendo wa dhati kwa wengine. Hali ya familia yake ilikuwa mfano wa mshikamano na umoja wa kweli. Katika miaka ya baadaye alijitolea kwa jamii nyingine. Alifanya kazi kama mjenzi wa shule, mtaalamu wa kilimo na alikubali kuwa sehemu ya michakato mbalimbali ya kijamii. Hakujali kuwa alifanya kazi ngumu, kwa kuwa alijua kuwa hudumu kwa jamii ni dhima ya kila mmoja wetu. Katika miaka ya baadaye alijitolea kwa jamii kwa njia nyingine. Alifanya kazi kama mjenzi wa shule, mtaalamu wa kilimo na alikubali kuwa sehemu ya michakato mbalimbali ya kijamii. Hakujali kuwa alifanya kazi ngumu, kwa kuwa alijua kuwa huduma kwa jamii ni dhima.
Ana osango ate angene. Ite bino bili ni ao mano. Na owe wa mono. Wa mi ate noza. Microbe. Apere tatona tenda.
Maiki. Maiki tele.
Oh. Kwanza au betri zimeisha.
Cameraman sasa tele. Ase alingi la kamera.
Ale soba uki uno soba kujuba.
Kitu kia saa. Kibangyo. Masheti kibangyo.
Omi mtamu, omi kwanza mumzoeshe magini.
Demi masheti.
Ah, na kufa kabisa.
Mumzoeshe magini.
Hello masheti. Ele demi.
Kwenye mimi nisaka nzafika mchupa
Amina
Sababu mie na mie unajua mie sita.
Kuma siku nifanyaga kusuti.
Lakini
Na mimi kwa hapa nikifika sita. Omi anafanyaga ikifika tano.
Tano.
Nne.
Tatu.
Acha zima. Sasa mimi nilikuwa
Yani wenye baba mta amaki kila itu mtoba tuno.
Maneno Kisha sema vingine.
Bali matu atombo. Mpaka yebo mto. Anata amaki mpaka fundise.
Toki tena.
Mto.
Lakini kisi
Yani oyo muta amaki olungi moto bolali.
Kali, zoea pombe kali.
Bana bai.
Sasa mwe baki hivi. Wewe uone ile siku
Maene majunga.
Shemeji yako anataka zake za tena. Nijua karibia 10.
Mungu wangu.
Mara kude nikaenda kwa tena kuuma nikaenda kaa.
Chitete no. Itete.
Somo cha kidogo. Pia pale usiku.
Alumbo. Mbakana ero nanjo kongalungi abele.
Bana ubunga musala.
Mana dosoni mama. Kamale maki mama dosoni.
Sasa mama.
Kubirika sani.
Kumbucha chicho.
Ngwatango onja. Inda ngwi.
Mwaka huu watashindana na Mungu.
Katarero.
Katarero.
Bya malonde. Ingalete Masapora ma.
Tele soda. Ele katarero eno.
Kidogo.
Ewe nda.
Free wine. Free wine. Ikatarero. Twawa. Balonde baso lusha kila maonde nombaka. Bakongomani ngufu chiwe bapike baombaka uko.
Omwa aonga omu buchi bwa 2 millions, omu buchi bwa 2 millions personnes. Homme tout.
Kazi ya alifasi ya
Pas les femmes. 2 millions. Grâce. Fille, omu buchwa 500 000.
Business address hapo unaweka 340 Kasulu. Business address, license. Eh? Haya, 340 Kasulu. Yaani mbona sangata mule zero mule zero alcohol. Eh? Makere, mali maonde rungi mali. Ndoto choso lona sola bunu busa tuwale.
Hello.
Ibi maleka. Isola mo ibi maleka. Katarero. Tongwa mama ana makatarero. Katarero. Okaterero. Ndele te kombucha.
Mwaka huu watashindana na Mungu.
Faraja. Pere pere. Pere
Una tocha.
Faraja. Tafuta Tafuta na mwe watu sita mwende kusomba mchanga.
Wichakaria. Natenda vile. Natenda vile.
Anja.
Hanji ndocha.
Ma. Beni
Hanji ndocha. Angatele milando eki.
250 litres. Un alque 13% de vol.
Sasa wenu mumolo. Chupa zetu mango.
Lola on.
Kasako TV,